Nyumbu subspecies Nyasa.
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 Nyasa kwa maana ya ile ziwa Nyasa.
Ni ya, kwa sababu ni sana ule kanda wa Nyasa kusini mwa Tanzania.
Eneo ni chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka, na nyuma yetu hapa yupo mnyama ambaye ukimwangalia kidogo unaweza ukamtambua kwa haraka haraka, kwa sababu imekuwa ni spishi ambayo ni common sana. Huyu ni nyumbu, lakini kwa mujibu wa wataalam tunadokezwa kwamba nyumbu huyu ni tofauti na wale nyumbu wa kawaida, nyumbu wa Serengeti.
Kama ulivyosema, nyumbu ni tofauti kidogo na wale ambao tumewazoea kuona kule Serengeti, na mojawapo ya sababu inaonyesha utofauti ni hii alama nyeupe hapa, lakini pia ndevu zake ni nyeusi. Huyu anapatikana maeneo ya kusini mashariki mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji. Kwa ni tofauti na wale ambao wako kule Serengeti ambao ndevu zao ni nyeupe, wanasema white beard, wildebeest. Ndio tofauti kuu kati ya huyu na lakini wanasema subspecies Nyasa au Johnsoni ndio tofauti yao.
Behavior wise wakoje?
Tofauti sana tabia kwa sababu wanaishi kwa makundi. Sema sasa wale wa kule Serengeti ni maarufu kwa migration, yani wanasafiri umbali mrefu kwenda kule Masai Mara Kenya, afu wanarudi tena Tanzania. Hawa huku ndio wana move kutafuta chakula, lakini sio katika ule mtiririko maalum kama walivyo wale wa Serengeti. Ya, kwa kweli hawa si wengi sana kama wale wa Serengeti. Wa Serengeti mara nyingi wanasema ni 1.5 million, lakini namba inaenda ikibadilika. Hawa wanaweza kuwa ni makumi elfu kwa upande wa kule wa kusini mwa Tanzania au kusini mashariki mwa Tanzania.
Kwa nini mmemleta huyu hapa huyu? Kwa nini msingechukua tu wale wa Serengeti?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kumbuka Mweka ni chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka, na sisi filosofia yetu ni kufundisha kwa vitendo zaidi, kwa maana elimu ya vitendo. Kwa hiyo kama sehemu mojawapo ya kufundisha wanafunzi wetu tumemleta huyu mnyama hapa. Kwanza hii inaitwa taswira ya huyu nyumbu, na mojawapo ya products za wanafunzi wetu ni kutengeneza kitu kama hiki ambacho mwisho wa siku wanafunzi wetu tunawajengea uwezo wa kwenda kujiajiri. Kwa hiyo kuna huyu hapa, huyu alikuwa tangu mwanzo ni kiri, lakini yule pale ambaye ni Roan Antelope, yule ametengenezwa na wanafunzi wetu hapa hapa. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kufundishia, lakini vile vile pia ni kuonyesha sehemu ya kazi zetu ambazo tunazifanya hapa.
Karibu Mweka, karibu Moshi upate elimu ya uhifadhi wa wanyamapori. Na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara. Habari ya nyumbu huyu wa Nyasa ni habari ya uhifadhi, na hii ni Kadoshi TV.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.